Kweli tetemeko limetokea majira ya saa 7 na dakika 28 na sekunde 48 usiku wa kuamkia leo, ambapo kitovu chake kilikuwa maeneo ya kaskazini mashariki ya jiji la Dodoma, kiasi cha kilomita 44 kwenye safu za milima ya Chenene, likiwa na ukubwa wa 5.5 katika kipimo cha Richter. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa za kutokea kwa madhara. Sana sana ni taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa wakazi wengi wa Dodoma, wa jiji la Dodoma, kwamba kumekuwa na taharuki na sintofahamu majira hayo ya usiku wakati tetemeko limetokea, kwa sababu watu wengi hawakujua ni kitu gani. Wengine walidhani labda ni wezi wanavunja nyumba, wengine walidhani labda ni kitu gani kimedondoka huko nje ya nyumba. Kwa hiyo ndio hali ambayo tumeipata, hatujapata taarifa za kutokea kwa madhara.
Labda kuna tahadhari gani sasa mnatoa kwa wananchi kwamba inapotokea hali kama hii wachukue tahadhari gani ili kujikinga na madhara ambayo kama inaweza ikatokea madhara?
Mara nyingi huwa tunashauri kabla ya tetemeko, wakati wote watu wawe katika hali ya tahadhari, kwa sababu tunafahamu kwamba nchi yetu imepitiwa na ukanda wa bonde la ufa la Afrika Mashariki ambalo kwa Tanzania lina mikondo miwili. Kuna mkondo wa mashariki na mkondo wa magharibi. Sasa na Dodoma iko katika ukanda wa mkondo wa mashariki. Lakini kwa ujumla tunashauri tu kwamba kwa sababu Tanzania imepitiwa na ukanda wa bonde la ufa, watu muda wote wawe katika hali ya tahadhari, kwa sababu matukio ya matetemeko ya ardhi hayana utabiri, yanatokea wakati wowote na muda wowote, kwa sababu mpaka sasa duniani kote teknolojia haijaweza kubaini namna ya kutabiri matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo tunashauri wahakikishe kwamba wanajenga nyumba imara kufuata kwa kuzingatia taratibu za ujenzi, kujenga misingi imara, kuweka reinforcement kama renta kwenye misingi, kama kwa maeneo ambayo ni tete, kuweka reinforcement ya zege na nondo kwa kadri mtu anavyoweza, lakini kwa kuzingatia viwango vya ujenzi. Lakini wakati wa tetemeko tunashauri kwamba mtu kama yuko nje ya jengo abakie nje ya jengo, na kama mtu yuko ndani ya jengo abakie ndani ya jengo. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa ndani ya jengo, unapotaharuki na kukimbia, unaweza kukutana na vitu ambavyo vitakuwa vinadondoka kwa wakati huo, na haitakusaidia kukimbia kwa sababu mawimbi ya tetemeko yanasafiri kwa kasi ya hadi kilomita 13 kwa sekunde. Sasa fikiria wewe utoke ndani chumbani hadi ufike mlango wa nje unatumia sekunde ngapi? Mawimbi yanaenda kwa kilomita 13 kwa sekunde. Kwa hivyo mpaka ufike nje tayari tetemeko limesha kwenda, limefika mbali sana. Kwa hiyo tunashauri mtu akiwa ndani abakie ndani, abakie mahali ambapo ni salama. Tunashauri kwamba kwenye makutano ya kuta, kwenye kona za nyumba ni mahali ambapo zile kuta mbili zinakinzana. Sasa kwenye ukinzani wa hizo kuta sio rahisi ukuta ukadondokea ndani. Kwa hiyo pale mahali ni salama. Lakini kama inawezekana kuingia kwenye uvungu wa meza au kwenye uvungu wa kitanda, unaweza ukafikiria kwa nini uvungu wa meza wakati matofali kama yakidondoka hiyo meza itavunjika. Lakini ukweli ni kwamba matofali yatavunja meza, na yatakapofikia wewe ile nguvu ya matofali itakuwa imepungua, madhara yanakuwa ni madogo. Angalia uwezekano wa kuzima umeme kwenye main switch kama nyumba inatumia umeme, kwa sababu matetemeko yanasababisha hitilafu ya umeme na maafa ya moto. Lakini ukiwa nje, tunashauri ukae mahali pa wazi, mbali na nguzo za umeme, waya za umeme, mbali na majengo marefu. Na kama unaendesha chombo cha moto, basi tafuta mahali salama uweze kupaki, usimamishe hilo gari, usubiri mpaka mitetemo imalizike, kwa sababu tetemeko linasababisha kukatika kwa madaraja, inasababisha kutokea kwa nyufa kwenye barabara. Kwa hiyo ni rahisi kupata madhara ukiwa unaendesha chombo cha moto. Kama utakuwa umeangukiwa na vitu, tunashauri kwamba usitumie nguvu nyingi kujinasua, kwa sababu hujui ni lini utakuja kunasuliwa au ni lini utapata msaada. Na kama itakulazimu kupiga kelele kuomba msaada, basi fanya hivyo kwa interval. Usipige kelele kwa mfululizo, kwa sababu kupiga kelele unatumia nguvu ya mwili. Sasa hujui ni lini watakufikia. Kwa hiyo jaribu kupiga kelele, unaacha, unapiga kelele, unaacha, ili hizo nguvu zikusaidie kuendelea kusurvive mpaka hapo utakapokuwa Umepata msaada. Ni kawaida kwa sababu kipimo cha Richter kinaanzia kuanzia 0 mpaka 10. Unapofika kwenye 10 ni tetemeko ambalo lina madhara makubwa sana, na likipiga hapo sidhani kama kuna kitu kinaweza kikabaki. Kama ni majengo yanaweza yakasambaratika. Sasa lakini kusema kwamba 5 ni nusu ya hiyo skeli bado sio sahihi sana, kwa sababu madhara ya tetemeko yanategemea na kina cha hilo tetemeko lilipotokea, kwa sababu tetemeko linasababishwa na kukatika kwa miamba ama kusigana kwa miamba kunakotokana na msukumo wa nguvu za asili ambazo kama mtakumbuka kwenye jiografia zilisababisha kugawanyika kwa lile bara moja ambalo lilikuwa inaitwa supercontinent na yakatokea mabara 7 ambayo tunayo mpaka hivi leo. Sasa zile nguvu za asili zilizoligawa lile bara moja yakawa mabara 7 ndizo zinazoendelea. Ndio maana kwa Afrika tunalo bonde la ufa la Afrika Mashariki, ambapo kama hilo litatimia, hizi nchi za Ethiopia, Djibouti, Rwanda, Burundi, Kenya, Somalia, Tanzania, Malawi na Msumbiji tutaingia baharini, tutakuwa kisiwa kama vile Madagascar. Lakini hilo litatimia lini inategemea, kwa sababu ni nguvu za asili. Lakini tunasogea kuingia baharini kwa kasi ya milimita 7 kwa mwaka. Kwa upande wa kaskazini kule kusini mwa Sudan, lakini kusini huku Msumbiji kasi yake bado ni ndogo. Lakini hizi ni nguvu za asili, sasa huwezi kujua kesho nini kitatokea. Na hii mchakato wa kujigawa kwa kipande hiki cha bara la Afrika umeanza miaka milioni 20 iliyopita. Lakini sisi kwenye jiolojia miaka milioni 20 ni kitu kidogo sana, tunasema ni juzi juzi. Kwa sababu ukizingatia umri wa dunia ni miaka bilioni 4.6. Sasa miaka 20 katika bilioni 4.6, hapana, hakuna uhusiano, kwa sababu matetemeko yanatokea baada ya nguvu za asili kuwa zimejikusanya na sasa miamba imeshindwa kuhimili, ule mwamba unakatika. Sasa hizo nguvu za asili kuweza ule mwamba kushindwa kuhimili, sidhani kwamba lazima itatokea usiku. Ni wakati wowote. Ni kwamba imefikia pointi mwamba hawezi kuhimili zile nguvu za msukumo, basi mwamba unakatika au jabali la mwamba linateleza juu ya jabali jingine, sasa inasababisha ardhi inatikisika. Ingawa kwa uchache, au sema kitu kingine kwamba yawezekana kwa sababu usiku kunakuwa na utulivu, watu wengi wapumzika, kwa hiyo ni rahisi kila mmoja kusikia. Lakini wakati wa mchana watu wanakuwa kwenye harakati au kwenye magari au wako kwenye wanatembea, kwa hiyo inakuwa sio rahisi kuyasikia, lakini wakati wa usiku ni rahisi kusikia matetemeko. Ndio maana watu wanasema yanatokea wakati wa usiku. Lakini pia kipindi cha majira ya mvua, ingawa sio sana, lakini mvua inaponyesha kwa kiasi kikubwa maji yanaingia ardhini. Yakiingia ardhini yanaweza yakawa kama lubricant. Kwenye majabali ya miamba yanayolaliana, maji yakipenya yakaingia yanaweza kawa kama lubricant yakasababisha yale majabali.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.